Kanisa kuu Kathedrali tuna mapadre ni mmoja. Wazee wa kanisa wa hapa nadhani ni mmoja, kama mnamjua, ni yule mgoa Mgoa Geoffrey, mwanashirika wa Rosmini, huyu mmoja. Kwenye jumuiya fulani, sio nchini Tanzania, wamama, leo siku ya mama duniani nimesema, waliamua kuombea mito katika parokia yao. Waliamua kuombea mito ya mapadre na watawa katika parokia yao, wakawa wanasali kwa kuabudu sakramenti kwa mama wote, kwamba Mungu nisaidie watoto wangu utakao wapata, utakao nijalia nipate padre, nipate sista. Wanasali sali rozari, wanaabudu sakramenti, na kila Jumapili ya kwanza ya mwezi wanapokea Ekaristi Takatifu kwa nia hiyo ya kupata mapadre katika parokia yao. Wale mama walisali na kweli muujiza ulitokea katika kipindi kifupi sana, walipata mito mingi sana. Haya mambo yanawezekana, haya mambo yanawezekana. Tunaweza tu tukaombea mito. Ninakwambia sasa hivi, kama wewe na mtoto umemshika au na mwanao hapo, hebu waza moyoni mwako, umwambie Mungu, napenda mtoto wangu yule John ambaye yuko darasa la pili awe padre. Huyu niliyemshika mtoto wangu mchanga uliyenipa hivi karibuni awe padre au awe sista. Fanya maombi haya na Mungu atakusaidia. Wale watu katika jamii walipata watoto wengi wakawa mapadre, wakawa masista. Basi na sisi tumuombe Mungu atusaidie, inawezekana. Tuwaongoze vizuri, tuwasaidie waweze kusali. Mara nyingine mtoto anashindwa kusali, hata ishara msalaba ajue, amefika darasa la 5 la 6. Huna taarifa kama yuko kwenye shule, labda yuko bodi, hata yule kama anapata mafundisho, anapata mafundisho kwa mwenyewe kwanza au ya kipaimara, hujui. Kwa hiyo tuwaombee watoto wetu waweze kuwa mapadre na masista. Na Mama Kanisa ametupa sala ambayo mtaisali kwa kumalizia mahubiri haya, sala ya wiki ya mito. Basi tusimame ili tuweze kusali sala. Ee Baba, uamshe ndani ya waumini wako mito mitakatifu ya upadre na utawa, ili kuimarisha imani na kulinda uzuri wa kumbukumbu ya mwanao Yesu Kristo kwa njia ya kutangaza neno lake na kutoa sakramenti ambazo hufanya upya waumini wako. Utupe watumishi watakatifu kujongea altare yako, ambao ni waangalifu kama zawadi kubwa ya Yesu kukomboa ulimwengu. Kwa huruma yako uite watumishi ambao kwa njia ya sakramenti ya kitubio wataeneza furaha yako kwa watu. Ee Baba, ulijalie kanisa lako lipokee kwa furaha roho ya mwanao na kwa uaminifu mafundisho yake. Kanisa lako litunze mito ya wale walioitwa kwa maisha ya wakfu ya upadre na utawa. Waimarishe maaskofu, mapadre, mashemasi na watawa wote wa kike na wa kiume waliojitoa kwa maslahi ya wakfu, kwa maisha ya wakfu. Pia waimarishe wote waliobatizwa kwa jina la Kristo ili wawe waaminifu katika utume wa huduma ya kutangaza Injili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Maria Malkia wa Mitume,
Utuombee
Na sasa tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo,
Uliotujalia, e Bwana. E Bwana Yesu, ulisema kwamba hakuna awezaye kutupokonya katika mikono yako. Ushike mikono yetu na kutuongoza kama ulivyoshika mkono wa Petro aliyetaka kuzama baharini, e Bwana. E Bwana Yesu, ulisema kwamba Baba ni mkubwa kupita vitu vyote. Utusaidie kutegemea zaidi msaada wa Mungu katika shida zetu, e Bwana. E Bwana Yesu, uliye mchungaji wetu, usituache kamwe, bali tuokoe katika hatari ya kujitenga nawe, e Bwana. E Bwana Yesu, uwe mwanga wetu katika giza la mashaka yetu, uwe msaada katika shida, uwe kimbilio katika hatari, e Bwana.
Ee Mungu Baba, tunakushukuru kwa njia ya mwana wako aliyekuja kwetu awe kiongozi wetu katika mabonde ya shida na giza duniani hapa. Utusaidie tusiache kusikia sauti ya Bwana wetu anayeishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima na milele.
Amen.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie tufurahishwe daima na mafumbo haya ya Pasaka, ili kazi ya siku zote za ukombozi wetu ituletee furaha milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali yu hai daima, yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, Akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na msimamizi wetu wa jimbo Padre Thomas Kiangio, maaskofu na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyofundisha Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachie, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Wanaheri walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tunywe tupate uzima wa milele.
Amina.
Sikia katika tafakari ya leo kwamba leo ni Jumapili ya Mchungaji Mwema na siku ya kuombea miito. Basi mchango wa pili naomba uwe maalum na ujitoe kweli kweli kwa ajili ya kuchangia mito duniani. Mchango huu wa pili utakusanywa na utapelekwa Roma. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa mchango wa pili ambao tunaomba kidogo mjitahidi, maana ni mchango wa kuombea mito duniani. Karibuni. Amefufuka mchungaji mwema aliyetoa roho yake kwa ajili ya kondoo zake, akakubali kufa kwa ajili ya kundi lake. Haleluya. Tuombe. Ee mchungaji mwema, ututazame kwa mapendo sisi kundi lako, upende kutuweka katika malisho ya milele sisi kondoo wako uliotukomboa kwa damu takatifu ya mwanao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana
Tulifanya Jumapili moja, ile Jumapili ya kwanza. Kuna baadhi ambao labda wamekuja na zaka, tunawakaribisha leo tuweze kutoa zaka tupate baraka. Karibuni tumtolee Mungu zaka zetu.
Tuombe. Mungu Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hawa ndugu zetu ambao wameleta zaka zao, wanaendeleza kazi ya kueneza Injili kwa mchango wao huu. Baba, wewe ndio uliotuagiza tutoe zaka kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Tunakuomba pale ambapo wameondoa na kutoa kwa ajili ya kazi hii, ukawarudishie. Wewe wajua jinsi wanavyotafuta, wajua pia na uwezo wao wa kimaisha. Tunakuomba Baba ukabariki sadaka na majitoleo yao haya, ukafungulie milango ya baraka, ukabariki familia zao, ukabariki shughuli zao, ili waweze kuona furaha pale wanapoona Injili inaendelea, na wao wenyewe ukawasaidia waweze kujua wewe kiukweli na kuweza kupata uzima wa milele. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Leo ni Dominika ya nne ya Pasaka, Dominika ya Mchungaji Mwema, Dominika ya Miito Duniani. Matoleo ya Dominika iliyopita, misa ya kwanza ilipatikana 432,400, misa ya pili 326,150, misa ya Kiingereza 125,000, misa ya watoto jioni shilingi 62,700, jumla 946,250. Mchango wa pili, misa ya kwanza 83,800, misa ya pili 99,850, jumla 183,650. Kulikuwa na vipaji kutoka jumuiya ya Mtakatifu Ana yenye thamani ya shilingi 144,500. Tunawashukuru waamini wote waliotoa matoleo haya kwa moyo wa ukarimu. Mungu awabariki. Vipaji vya wiki iliyopita ilikuwa ni jumuiya ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu mtaa wa Magorofani. Kwa hiyo tulisema jumuiya ya Mtakatifu Ana ilitajwa kimakosa. Kwa hiyo jumuiya ya Mtakatifu Ana wametoa 144,500. Usafi wa kanisa juma hili ni zamu ya jumuiya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tunawashukuru wanajumuiya wa BMM, yaani Bikira Maria mtoto wa dhambi ya asili, mtaa wa Kijichi, kwa usafi juma lililopita. Matangazo ya ndoa. Tangazo la kwanza la ndoa. Bwana Betrodi mwana wa Daudi Kasimba na mama Siana Nyanginyangi wa Mahenge Morogoro anatarajia kufunga ndoa takatifu na Bi Aziza binti wa Yusufu Hasani na mama Husna Mde. Ndoa hii inatarajiwa kufungwa 9 mwaka huu. Sababu ya kuitangaza ndoa hii hapa, mume mtarajiwa alipata kipaimara hapa kwetu na ndoa ikafungwa hapa kanisani kwetu. Tangazo la kwanza la ndoa, Bwana Polycarp mwana wa Ibrahimu na mama Gerarda Dume wa Kibondo anatarajia kufunga ndoa takatifu na Bi Evelina binti wa Christopher Geoffrey na mama Scholastica Kigoha wa Kibondo. Ndoa hii inatarajiwa kufungwa tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Anayefahamu vizuio vya ndoa hizi alete taarifa ofisini kwa baba paroko. Tangazo la Weekend Fire, umoja wa vyuo Charismatic Katoliki na TMCS Jimbo Katoliki Tanga wameandaa Weekend Fire ambayo ilianza tarehe 6 mwezi wa 5 na inaisha leo tarehe 8 mwezi wa 5. Mahali ni hapa hapa St. Anthony kanisa kuu kwenye eneo la Charismatic ya Ngarawa House. Muda kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 kamili jioni. Wahudumu ni Father Jonathan Mtalema wa hapa kwetu na Mwalimu Epimaki Mbeteni kutoka Dar es Salaam. Nyote vijana wote mnakaribishwa.
Tangazo: Kanisa Katoliki Kigango cha Mtakatifu Karoli Lwanga Majani Mapana wamekuandalia mkutano mkubwa wa neno la Mungu utakaofanyika katika ukumbi wa kanisa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022 hadi tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022. Mahali ni hapo katika ukumbi wa kanisa la Majani Mapana, muda kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wahudumu ni mapadri Jonathan Mtalema kutoka hapa kwa Jimbo Katoliki la Tanga na Mwalimu John Boniface Ndoso kutoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nyote mnakaribishwa. Wanajumuiya mnakumbushwa kuanza kulipa ahadi zenu za mavuno, maana miezi imesogea, ili tuweze kwenda na malengo ambayo tumejiwekea. Nakumbuka kila jumuiya watu waliahidi juu ya ahadi zile za mavuno. Kwa hiyo basi tunakumbushwa tuendelee kutoa ahadi zetu, kwa sababu miezi inazidi kusogea, na mwezi wa 10 tulisema ndio mwisho, ili tuweze kukusanya mavuno yote kwa kila mwanajumuiya ambaye ameahidi. Kutakuwa na siku ya vijana parokia itakayofanyika siku ya Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu 2022 kuanzia saa 2:30 asubuhi Mwambani kwa Bibi, karibu na makao makuu ya Rosmini. Siku hii itaambatana na misa ya ufukweni, yani beach mass, semina, michezo mbalimbali itakuwepo kama kuruka kamba, kufukuza kuku, mashindano ya kunywa soda na kadhalika. Kwa hiyo vijana mnaalikwa katika siku hii ya vijana parokia ambayo inafanyika tarehe 14, yani Jumamosi hii. Hivyo basi vijana wote wa parokia hii kutoka vigango vyote Kisosora, Majani Mapana, Chumbageni, mnaalikwa zaidi kuja kujiandikisha majina yenu kwenye jumuiya na kwenye ofisi ya parokia na kwa mwenyekiti wa vijana parokia. Wewe basi unaweza kujiandikisha jina lako ili uweze kuwa mmoja ya mshiriki wewe kama kijana. Na siku hii imeandaliwa na uongozi wa halmashauri ya walei parokia, hiyo Jumamosi tarehe 14.
Na tunawashukuru waumini wote kwa michango mbalimbali mnayojitolea katika kufanikisha shughuli mbalimbali za kanisa kwenye ukarabati, ujenzi na kadhalika. Hivyo basi tunazidi kuomba michango yenu ya hali na mali kwenye suala la upakaji rangi kanisa letu. Waumini wote mnaalikwa kufika ofisi ya Baba Paroko, na pia kuanza Jumapili ijayo, kuanzia Jumapili ijayo kutakuwa na mchango wa pili kwa ajili ya hilo jambo ambalo tumesema la upakaji wa rangi ili kanisa letu. Kwa hiyo basi tujiandae kwa ajili ya majitoleo hayo, tumtolee Mungu, lakini tukiamini kwamba kanisa letu likipendeza tupate mahali pa kukaa pazuri na panapopendeza Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru pia waumini wote kwa ushiriki wenu wa hali na mali katika misa na sherehe za upadrisho na ushemasi. Pia wote waliochangia na kusafiri kwenda Sakarani kwa Esine kwenye misa ya shukrani ya Padri Gaspar Shekugenda. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu nyote. Tujipigie makofi wale waliomshiriki. Makofi ya toshi jamani. Tujipigie makofi zaidi. Ni jambo jema sana kuonyesha ushirikiano huo kwa kweli. Na kama tulivyohubiriwa na Baba Padri katika mahubiri yake leo, ilikuwa ni siku ya kuombea miito. Najaribu kuangalia katika miito hii tunasindikizana na tunajaribu kuweza kuonja wito wa kila mmoja wao au kila mmoja wetu, ni jinsi gani unaweza kuwa miongoni mwa mwanakanisa, hasa ukizingatia uweze kushiriki haya matakatifu ya Mungu. Tunaona mara nyingi waimbaji walikuwa wanaimba, na baadhi yetu sisi tunakuwa baada ya wakishaimba na kwaya au siku labda bahati mbaya umekosea kidogo, unakuta mtu anatoka nje anakwambia, katikisi, sasa umeimbaje? Yaani leo umeimbaje? Yaani unapoa, yaani sasa wewe wito wako ni upi hapa kanisani? Hata kuimba hutaki. Kwenda kwenye vyama vya kiume hujajiunga, undoa huna, utawa sio haupo, kwenye upadre haupo. Jamani, hebu tujitahidi tuweze kujitokeza kujiunga na kwaya zetu hizi, tuweze kuonja upendo wa Mungu kupitia uimbaji. Ni sehemu pia ya wito, kwa habari ametueleza vizuri hapa, sehemu ya wito, na kwa hongereni sana. Tunawakumbusha pia waumini wote kuwahi kufika kwenye misa pamoja na sala za asubuhi. Mara nyingi misa inapoanza unakuta mabenchi yako tupu kabisa, hata kabla ya misa kuanza kuna zile sala za asubuhi. Anayeanzisha sala za asubuhi kwa kweli anatumia maiki ile, lakini akiangalia hivi mabenchi yako tupu, hamna watu, hakuna. Tunachelewa, si kwa nini tunachelewa? Kwanza anatuambia hapa, anaangalia mabenchi yako tupu tupu, hivi inakuwaje kanisa kubwa namna hii? Lakini wakati mwingine naangalia nasema inawezekana tunajiamini sana kwa sababu tunajua watu sio wengi wanaenda kanisani, kwa hiyo ukienda nafasi ya kukaa ipo tu. Ingekuwa ni yale makanisa kama parokia nyingine kwamba ukifika kanisani yaani unatafuta sehemu ya kukaa uipate, lakini tungekuwa tunawahi. Kwa hiyo basi sote tuna fursa kanisa kubwa, kanisa kuu, tujitahidi kuwahi kanisani. Ukiwahi kanisani ni vizuri, kwa sababu ukija pale ameshaanza mahubiri, wewe bado hujashiriki misa yote, unashiriki misa vipande vipande, na wengine hapa kanisani tukija ni kama watazamaji, hatuimbi, hatufanyi chochote, yaani tupo tu. Jamani, tuombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kutambua nafasi yetu katika miito ambayo tumeitiwa, na sisi kama wabatizo wote tuna haki ya kila ushiriki ndani ya kanisa. Kristo tumaini letu.
Sifu Yesu Kristo. Basi niongezee tu kwa kweli kuwapongeza, nipongeze Watoto wetu. Tunashukuru. Sasa ni wakati wa kuipaka rangi, basi tuipake rangi. Limeshaanza kupaka rangi na linawaka vizuri. Basi huo mchango ambao baba paroko amewaomba, endeleeni kusikia na kujitahidi kutoa kwa dhati, tuweze tulijenge kanisa letu, tujenge hekalu la Mungu. Unapokuja kusali sehemu nzuri na kutoa sadaka yako hiyo kwa ajili ya sehemu nzuri ya ibada, basi Mungu atakubariki. Na mimi nasisitizia hapo, tuwe na moyo huo wa kumsaidia baba paroko katika kukarabati kanisa hili aweze kulipaka rangi. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho kabisa, basi kuna watoto wetu ambao watafanya mtihani kesho. Kidato cha sita wanaanza mitihani yao kesho. Jamani, mtihani wa kidato cha sita unatisha. Wale waliopita vidato hivi vya sita au mtihani tu kama mtihani unatisha. Wanahitaji sala zetu. Wengine wameshatoa nia zao za misa kuomba, tuwaombee, tunawaombea. Lakini pia basi watapokea baraka za kipekee leo hapa kanisani. Kwa hiyo wale walioomba misa, wale ambao wametaka baraka, basi nawakaribisha waje hapa mbele na vifaa vyao kama wapo, tuweze kuwabariki. Karibuni kidato cha sita ambao mnaanza mitihani kesho kwa baraka. Kama wapo kidato cha sita, karibuni kwa baraka hapa mbele. Hapa dakika mbili, kama hamna basi tutaendelea kupiga kamera. Simameni hapo mbele kwa mpiga kamera, sogea kidogo ili waweze kujipanga hapo kwa ajili ya baraka kidato cha sita kesho. Hawa ndio wanaotumaini Mungu kweli kweli, na leo wamekuja kusali. Kuna wengine wanaendelea kusoma huko, hawakuja hata kuomba Mungu baraka. Mimi ninaamini katika baraka kwamba wote tunaweza kutoa baraka. Naomba waumini wote tusimame. Hawa ni watoto wenu pia, ni ndugu zenu. Hata kama mwanao yuko shule nyingine hayuko hapa, basi tunaposali pia tunawaombea wote. Sitawanyoshea mikono, ninaamini kabisa wote tuna baraka. Hata paroko tunaomba wanyoshee wote mikono. Baba, una kwa ajili ya mwanao. Tuombe, waumini tuwanyosheni mikono vijana. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya vijana wetu ambao wamefika hapa kanisani, hasa kwa ajili ya kukuomba wewe msaada. Tunajua Baba, vijana wetu hawa Tanzania nzima wapo katika maandalizi ya kuingia katika mtihani wao wa kesho wa kumaliza kidato cha sita. Umekuwa pamoja nao toka wameanza kidato cha kwanza, na hivi umewasindikiza wakafaulu mtihani wao kidato cha nne, na sasa wanakaribia kumaliza kidato cha sita. Hapo ndipo wanapopata ufunguo wa maisha yao. Wewe wajua hofu zao, wajua pia bidii yao waliofanya katika kujiandaa, na leo hii wamekuja hapa ili kuomba msaada wako. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ukawabariki, waguse vichwa vyao, gusa ufahamu wao. Roho wako Mtakatifu akawakumbusha yale yote waliojifunza, waende kuyaweka vyema katika makaratasi yao. Baba Mwenyezi, tunakuomba ukawabariki katika afya, wasije wakapata maradhi yote katika kipindi hiki cha mitihani. Ukawape mazingira mazuri ya mtihani, isije ikatokea kitu chochote cha kuweza kuhatarisha majibu ya mitihani yao. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ukawape afya njema, ukawape ufahamu, ukawatimizie haja yao ya kufaulu. Wale waliojitahidi vizuri waweze kufaulu vizuri, hatimaye waweze kukutukuza wewe kwa kuona maajabu yako. Tunaomba Mwenyezi Mungu ukawasimamie maswali yatakayotoka yawe kati ya yale waliojifunza. Roho wako Mtakatifu akawabariki. Mungu Baba awabariki, Mungu Mwana awaponye, Mungu Roho Mtakatifu ajaze roho muda wake. Mungu ailinde miili yenu isipate madhara yote, azijalie uzima afya. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Njoo.
Malize